Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vya mambo ya ndoto. Chaneli yetu hii huwa tunaweka elimu za aina mbalimbali, lakini siku ya leo nataka nizungupe elimu ya mambo ya ndoto. Ndoto ni ujumbe mtu anaopata usiku akiwa amelala, na mara nyingi ndoto hizi zinakuwa zina maana. Ingawa zipo ndoto zinazokuja bayana, lakini kuna ndoto pia zinazokuja kimafumbo, lakini pia kuna ndoto zinazokuja kama ujumbe ambao ulio moja kwa moja. Siku ya leo sasa nataka nikupe elimu ya ndoto ambazo ukiziota zinaashiria kwamba kuna tatizo ama kuna jambo linalokuja kwako, ambao jambo hilo linakupasa uwe makini ili uweze kulishinda. Na ndoto hizo zinakuja kama ifuatavyo. Kama wewe utalala kisha utaota ya kwamba upo katika vita, unapigana vita, lakini katika ndoto hiyo inakuonesha wewe ni mwanajeshi, yani umevaa gwanda, ambapo katikati ya uwanja wa vita unaendelea kupambana vita, lakini vita hiyo inakuonesha kwamba wewe unakuwa unatupiana risasi na maadui, lakini katika ndoto inakuonesha kwamba kuna watu wengi wanayepoteza maisha, wanayekufa, lakini wengi wanakuwa mnaowaua ni nyinyi, kwa upande wa kwenu mnakuwa mnawaua wale watu wengine. Na wewe katika ndoto hii unajikuta hata kama ulikuwa hauna uwezo wa kuweza kupiga bunduki au kuitumia bunduki, unajikuta katika ndoto hii unaweza kutumia bunduki na unakuwa una umahiri wa hali ya juu. Utakapoota ndoto hizo ukaenda kujua kwamba kuna vita kubwa inayokuandama katika maisha yako, kuna watu ambao wanakuandama kwa uadui, lakini inavyoonekana kwamba kuna nguvu inayoweza kukulinda, lakini kuna nguvu pia unayoweza kuitumia ikaweza kukusaidia. Mara nyingi nguvu hizi zinaweza kuwa ni nguvu za majini, ama inaweza ni kuwa ni nguvu za asili ya mizimu, ama inakuwa ni nguvu kutoka katika utawala wa aina mbalimbali, maana katika dunia kuna nguvu nyingi zinazotulinda. Lakini sasa nguvu hizi zinazotulinda mara nyingi huwa zinataka kuongezwa nguvu zaidi. Yaani kama wewe una kinga, basi unatakiwa kinga hizi unapoota ndoto hizi za kushambuliana za vita, yani unapambana vita, lazima kinga hizi ziweze kuongezwa nguvu. Maana mara nyingi kila unavyoota huwa nguvu hizo zinakuwa zinakuishia. Kila unavyoota nguvu hizo huwa zinakuishia. Kwa hiyo kama unapata ndoto hizo za kupigana vita mara kwa mara, ukae na kujua hiyo ni ndoto inayokuonyesha kwamba kuna uadui unaokushambulia na kuna watu wanaokupiga vita. Kwa hiyo almuhimu ni wewe ni kuweza kujiimarisha, kujifanyia kinga, na kama itakupendeza unaweza kuniona mimi Dr. Imani Mandoto nipate kukusaidia kukupa kinga. Maana sisi katika uganga wa jadi na tiba za asili tunazo kinga za aina mbalimbali zinazoweza kukusaidia. Kinga hizo zinaweza kuwa kukusaidia kwa ajili ya mwili wako, kukusaidia kwa ajili ya nyumba yako ama biashara yako ama hata mahusiano yako. Maana ndoto hizi utakapokuwa unaziota mara nyingi kuna sehemu maalum unayokuwa unashambuliwa kiuadui. Inaweza ikawa kwenye nyota, inaweza ikawa kwenye mwili, inaweza ikawa kwenye biashara, inaweza ikawa kwenye mahusiano ama kwenye kazi zako kiujumla. Kwa hiyo utakapoota ndoto za hivyo usipuuze ndoto za vita zozote zile. Kama unaota umevaa gwanda unapigana, ama kuna watu unaopambana nao kwa kupigana nao mapanga, ama kuna watu wengine wanakukimbiza, inaweza ikaja kwa aina tofauti tofauti, lakini ili mradi tu kuonekana kwamba kuna vita na uadui, wewe unapambana na watu. Usipuuze ndoto za hivyo. Mara nyingi ni ndoto zinazoonyesha kwamba kuna vita kubwa inayokuja kwako na kuna watu wanaokupiga huo vita. Na usipopata kutatua tatizo hili, yani kwa kuweza kukingwa, inaweza mambo yako yakaja kuharibika baadaye na ukaja ukaona kwamba nimeingia wapi, lakini kumbe ni vitu uliletewa taarifa mapema, halafu hujachukua tahadhari na hujachukua njia ya kuweza kujisaidia. Kwa majina yetu Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini niendelee kukushirikisha kwamba hapa Mandoto sisi katika ofisi yetu tuna vitu vya aina mbalimbali. Kwa mfano tukisema mambo ya kinga, tunazo pete kwa ajili ya kuweza kukupa kinga. Kinga zetu sisi ni kinga za kuweza kukupatia pete. Kwa mfano kama wewe unapoota ndoto hizi, unashauriwa kupata pete yenye kito nyekundu. Pete hii hata ukiwa hauivai, kwa kuiweka nyumbani kwako tu inaweza ikakusaidia na ikaweza kukupa manufaa makubwa. Na pete hiyo ni kama hivi inavyoonekana, lakini pete hizi zinaendana kulingana na nyota yako. Pete hizi zinakwenda kulingana na nyota yako na ndio unaweza kupata. Zipo pete zenye za dhahabu kama hivi, zipo pete za silver kama hizi. Zote hizi ni pete ambazo zinazoweza kukusaidia na zina vitu vya aina mbalimbali. Lakini siku ya leo nilikuwa naizungumzia kito nyekundu, ambao kito hii ni kito kwa ajili ya kinga na utawala. Unakuwa unapata kinga ya kujikinga, ya kuongeza nguvu. Kama una kinga yako, ukipata pete inakuwa kinga hiyo inadumu moja kwa moja. Kwa mfano watu wengi wanakwenda kwa waganga, wanakuwa wanazindikwa kinga, wanapewa kinga, lakini kinga hizo baada ya muda zinakwisha nguvu. Kwa hiyo utakapopata pete yenye kito nyekundu kama hii, kinga uliozindikwa na mganga yote tu kaiwekea pete juu kama hii, inakuwa hiyo ni kinga yako ya kudumu moja kwa moja. Huna haja tena ya kila mwaka kwenda kwa mganga kuaguliwa. Huna haja tena ya kuzindika nyumba yako kila mara au biashara yako. Utakapopata pete hii itaweza kukusaidia kukukinga na kukuondolea matatizo na vifungo ambavyo vinavyokusumbua. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Kwa majina ya Dr. Imani Mandoto, lakini kwa mahitaji ya pete yoyote kulingana na nyota yako, fika katika ofisi yangu mimi Dr. Mandoto. Kwa watu wa Tanga wafike Handeni, lakini kwa watu wa Dar es Salaam wanipigie simu wafike ofisini kwangu, maana Dar es Salaam na ofisi nyingi. Kwa mtu anipigie simu ili niweze kumwelekeza nilipo kwa Dar es Salaam, aje ajipatie pete hizi. Pete hizi zipo za biashara, kuna pete kwa ajili ya kinga, kuna pete kwa ajili ya mvuto, kuna pete kwa ajili ya mambo ya kinga na kazi Kuna pete kwa ajili ya kupanda cheo, kuna pete kwa ajili ya kuvuta wateja kwenye biashara zako. Zote pete hizi zipo na utaweza kuzipata, na tunazo pete nyingi. Kama nyota yako itaendana na madini ya dhahabu ipo, kama ni madini ya shaba ipo, kama ni madini ya kama hivi silver yapo. Kwa hiyo cha msingi ni kunifanyia mawasiliano. Kwa majina Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.